Black Forex. My name is Frado FX. Na leo nimekuja in short kukuelekeza zawe ambavyo unaweza ukafungua account ya SUPERFOREX kupitia simu yako ya kiganjani kwa urahisi zaidi. Sasa SUPERFOREX ni moja ya brokers ambao wamekuwepo kwenye biashara hii ya forex kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana. Ukiangalia Templar, Tickmill na wengine wote hao wamewakuta. So SUPERFOREX ni mzoefu na yupo kwa muda mrefu sana. Sasa nimetumia brokers wote ambao nimewataja hapo nyuma na currently nimeanza kumtumia SUPERFOREX. It is like sasa hivi ni kama miezi 8. So nimekuwa nikimtumia na naona pia yuko vizuri, yuko vizuri vizuri zaidi. Na nawashauri ambao pengine bado hawajapata brokers ambao wanahitaji kuwatumia, SUPERFOREX ni moja ya broker ambao ni wazuri wazuri zaidi. Sasa leo nitaenda kukufundisha zaidi ambavyo unaweza ukafungua lile account na demo kupitia hapa hapa Frado FX channel. Okay. Cha kwanza kuna link hapo chini kwenye description, nimekuwekea hapo chini, utaclick hiyo link. Baada ya kuwa umeclick, itakupeleka sehemu kama hii. Na kama unahitaji zaidi, ukikwama sehemu zaidi, ukikwama sehemu unaweza ukanitafuta kupitia mawasiliano yangu ambayo always nayaweka hapo. Unaweza ukaangalia kwenye video za nyuma hapo, unaweza ukanipata tu. So utaclick hiyo link ambayo ipo kwenye description, moja kwa moja utaenda sehemu kama hii, utashuka chini kidogo, then utaclick open account hapo chini. Baada ya kuwa umeclick open account itakuletea your full name, labda tuseme unaitwa Ameli, so you are Ameli Mligo maybe, okay. So wewe ni Ameli Mligo, so email pale itakuja Frank Bwenge labda 6 Gmail, then country utajaza Tanzania, then country code utajaza 255 255. Your phone number basi hapo utajaza pia labda 0672134106. Okay. Then utakuja kwenye aina ya account, type of account. Sasa kwenye aina ya account hapa kuna standard. Hii ni ile ambayo una trade zile pair, na hii inakuwa hapa ambacho anakuwa anafanya yule broker anakata in terms of spread, si tumeelewana? So hii sio by commission. Bila shaka unakumbuka niliwahi kufundisha dealing desk na non dealing desk. So this is the dealing desk account. Okay, kunakuwa na swap free. Kama ulikuwa ufahamu, swap ni makato ambayo always huwa yanatokea pale unavyolaza order. Kwa mfano umebuy alafu ile order ikapita saa 6. Okay, so hapo kuna amount ya pesa fulani ambao wanakata ambao ni swap depending na lot size ulioitumia. No spread. Spread ni makato au ni tofauti iliyopo kati ya bid price na ask price, na always spread huwa ni makato ambayo hayakatwi kwenye balance yako ulionayo, lakini yanakatwa katika pips, na especially spread inakatwa pale ambapo unakuwa umeweka order, na mwanzoni mwa order tu tayari wanakuwa wanahesabu zile pips zao in terms of spread ambazo ndo kwao ni kama commission, okay? Na hawa wanaofanya hivi ni dealing desk. Sasa tukisema swap free inamaanisha ufungue account ambayo hata ukilaza pair zako, order zako, kunakuwa hakuna shida. Okay, hiyo ni swap free. No spread kwa maana ya kwamba spread inakuwa haipo. Kuna microcent. Hii ni wale ambao wanawashauri, instead of opening demo account unaweza ukafungua microcent account. Microcent account yenyewe inachokusaidia ni nini? Inachokusaidia yenyewe ni kwamba pesa yako inakuwa inahesabiwa in terms of cent. Kwa maana hiyo inakuwa ni ngumu sana ku blow, lakini pia amount ambayo inatakiwa kuanza nayo inakuwa ni ndogo. Sasa leo nitaenda kufundisha lile account lakini ambayo ni micro cent account. So kwa mfano sisi tutachagua hapo micro cent account, then aina ya currency utaacha hivyo hivyo USD, then kwenye sheria zao utakuwa umekubali, then register. Okay, so register there. Sasa baada ya kuwa umeregister, Utasubiria kile ambacho kitafata. In short, unapokuwa unajiunga hapa ni very very simple. Kwa mfano sasa hivi watakwambia you have successfully opened an account, your login ni hiyo, please check your email for more details, download platform, download mobile platform. So hapo unakuwa umemaliza kufungua ile tunaita microcent account. Sijui kama tumeelewana hapo. Sasa kutakuwa na email ambayo utatumiwa kwa ajili ya details zaidi. Okay? So that is how. So utaenda kwenye email yako husika ambayo umetumiwa. Okay? Then you will come to your email. Utaangalia email ambayo umetumiwa. So email ni ile ambayo uliitumia, okay? Utaenda kuangalia email ambayo umetumiwa. Lakini before na kukumbusha kwa wale ambao bado hawaja subscribe to my YouTube channel, na kuomba usubscribe. Still we are going on with our VIP signals za volatility index. Ni 13,000 kwa mwezi na 60,000, ni 13,000 kwa wiki na 60,000 kwa sasa kwa mwezi. So you can just order now and you get your offer there. Okay. So utaenda utafungua, then utaangalia kama wamekutumia email. Hawa ni SUPERFOREX. Okay. So utaangalia kama wamekutumia email, then baada ya kuwa wamekutumia email utatumia hiyo login ambao walikutumia pale na password yako ya email kufungua MicroCent account. So that is how utafungua ile MicroCent account. It is very very easy kufungua MicroCent account, na hii always ni nzuri kwa wale ambao ni beginners ambao wanataka kutumia demo. Sasa hasara ya demo ni kwamba huwa tunashindwa kujifunza vitu vya msingi. Kwa mfano, huwezi ukajifunza jinsi ya kubalance emotions zako, okay, risk management na vitu kama hivyo, kwa sababu zinakuwa sio pesa za ukweli, lakini kupitia pesa za kweli ambazo ni cent, you can do that. So this was how to create a micro cent account kupitia SUPERFOREX. Sasa email kidogo amechelewa kuileta, lakini always email inakuwa na data hizo, login, password and all that. Okay, so utazichukua utaenda ukaziingize kule. So login inakuwaga na namba 6, utaingiza MT4, then you can start trading. So it is very very simple.